Tafsiri ya yeye kuwepo na tafsiri ya wewe kuwepo, katikati yenu kuna kitu kinachoitwa muda. Muda ni jambo dogo sana ambalo lina uwezo wa kuwatenganisha watu wawili. Kuna muda ambao unaweza ukacheka na kuna muda ambao unaweza ukalia pia. Umeshawahi kujiuliza kwamba yule uliye naye kwa sasa ulikutana naye kwenye mazingira gani? Okay, hilo sio swali kubwa sana. Hivi yule mtu ambaye upo naye kwenye mahusiano unaweza kumwachia password ya simu yako? Namaanisha kwamba yaani simu yake, simu yako, simu yako, simu yake. Tukasikilize.
Yes, kwa upande wangu mimi naweza nikachukulia kwamba issue ya kushare password ama simu moja na mpenzi wako, kwamba kila mtu ajue password ya mwenzake, naichukua katika engo mbili tofauti. Engo ya kwanza naiweka katika zipo faida ambazo unaweza ukazipata mkiwa kwenye mahusiano wakati ambapo mnashare password wewe na mpenzi wako. Sababu ya kwanza anayosema kwamba hii issue nzima inaboresha uhusiano na inaimarisha uhusiano kwa sababu kutakuwa na uaminifu mkubwa sana kati yako wewe na mpenzi wako, na sidhani kama kuna mtu ambaye atakuwa ana cheat au ana cheat hadharani kwa sababu tayari unajua kabisa nikifanya hivi ili jambo basi mpenzi wangu moja kwa moja ataona, kwa sababu anajua kila kitu kuhusiana na nini na password. Lakini sasa ukija upande wa pili, ili swala bwana limekaa si kivile sana, kwa sababu hiki kitu kinaweza kusababisha migogoro mikubwa sana kwenye mahusiano. Mpenzi wako akiwa anajua password, ujue sisi bwana ni binadamu. As we are human beings, kuna makosa ambayo tunayafanya kibinadamu kabisa. Kuna mtu anaweza akakutumia message, akakuta text kwenye simu yako au akakuta text kwenye simu yako, then huyo mtu amekuadmire tu kwa hali ya kawaida, lakini sasa ukajikuta sasa ile message imeleta confrontation ndani ya mahusiano. Hapo hapo sasa utata unazuka ndani ya mahusiano na hamtaelewana kabisa na huyo mtu. Ya, ni hivyo.
Kushare simu au kujua password ya kila mmoja kwa watu ambao wako kwenye mahusiano, kwa upande wangu ni sahihi kwa sababu inaongeza uaminifu kwenye mahusiano, na uaminifu ukiongezeka kwenye mahusiano, basi upendo pia unaongezeka kwenye mahusiano yenu. Hivyo basi ni vyema kila mmoja akajua password ya mwenzake.
Wewe unadhani umesikia hayo maoni mawili tu kwamba kwa namna gani ambavyo unaweza ukaiachia simu yako au mkaachiana simu zenu na faida zake na hasara pia. Wewe unaweza ukatuambia, je, ni sahihi wewe na mpenzi wako mliye naye kwenye mahusiano kushare simu na password? Tupa kwenye comment hapo na sisi tutapita nayo moja kwa moja. Ulikuwa nami Timotheo Samueli na hii ni recap show ya kwanza kabisa. Asante.